Shetani wakati wote yeye anatushitakia mbele za Mungu usiku na mchana. Shetani anatuwazia mabaya ili sisi tushindwe. Sio mpango wa shetani kwamba wewe unaendelea kuokoka. Shetani anataka ushindwe. Na sio mpango wa wale wasiompenda Mungu kuona wewe unaendelea katika imani, wanataka kurudishe nyuma. Ukiona wawili wako pamoja, ujue wamepatana katika nia zao, aidha katika dhambi au katika utakatifu. Basi hakuna kingine. Pahali penye nuru ni nuru na penye giza ni giza. Haijatokea siku moja giza na nuru vikakaa pamoja, hicho kitu hakiwezekani. Lazima kimoja kiondoke, giza liondoke, nuru itawale, au nuru iondoke, giza litawale. Huo ndio mpango wa Mungu. Lakini wakati wote mshindani wetu sisi ni shetani, tunapaswa kumjua na kushindana naye na kushinda katika jina la Yesu. Yesu alipambana na shetani na kumshinda. Wewe ungeweza kufikiri kwa mawazo yako ya karibu, shetani angemwogopa sana Yesu, kwa sababu si ni mwana wa Mungu, si ni mwana wa Mungu. Alafu Yesu alipofunga siku 40, alipomaliza hakukutana na malaika, alikutana na shetani. Nikisoma Biblia huwa nashangaa sana. Yaani shetani ni jasiri wa kukutana na mtu aliyefunga siku 40. Lakini Yesu hakukubali matakwa ya shetani wala kumkubalia ushawishi wake, alimshinda. Bwana asifiwe. Katika maisha ya wokovu lazima tutakutana na vishawishi, tutakutana na majaribu, lakini tunapaswa kushindana nayo na kuyashinda na kubaki katika imani, kubaki umesimama. Utaweza kuona katika familia anaweza akawa mke ni jaribu sana. Wa baba poleni, poleni.
Asante mama.
Naweza kuwa mke ni jaribu sana sana, la kuzuia hata mambo ya imani. Yeye anataka tu mambo ya hapa duniani, mambo ya hapa duniani, habari za mbinguni kwake yeye ndoto. Lakini unapaswa kushinda hilo jaribu na kuendelea kuishi kwenye imani. Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwa anamshawishi mume wake asiende kanisani, aende tu akatafute pesa yamletee vitu vinono aendelee kula, anenepe. Anaona anamshawishi kitu kizuri, anawaza tu mambo ya dunia. Wewe kila saa kanisani kanisani, sasa hizo pesa utazipataje? Mimi naona tu wewe ungeenda kutafuta pesa. Toka na wewe ukatafute pesa. Kwani pesa zinaangalia sura ya mtu? Pesa haiangalii sura ya mtu. Wewe nenda na wewe itafute, kama rahisi kuipata utaipata tu.
Hapo hapo mama, hapo hapo.
Lakini unapaswa kushinda hilo jaribu na kusimama.
Amen.
Haleluya! Mtu asikutoe kwenye msimamo wako.
Amen.
Jaribu la mwanadamu yoyote au la shetani lisikutoe kwenye msimamo wako. Endelea kusimama kwenye imani. Naona vijana wazuri wa baba walikuwa wameokoka hapa vizuri, wamekaa vizuri, wakishaoa watu hao. Jaribu, jaribu, kanitafutie vitu vitamu, usiende kumtumikia Mungu. Hilo ni jaribu, unapaswa kulishinda. Hayo ndio mashindano ya shetani hayo. Unafikiri shetani mpaka aje na jicho moja na mguu mmoja utajua leo shetani kanitembelea? Shetani sio mpaka kija kitu cha kutisha. Shetani atumia mtu tena yule wa karibu na wewe, akuvunje moyo, akuhuzunishe, akuonyeshe kila kitu cha Mungu ni cha hasara. Unapoteza muda, unahangaika bure. Bora ungefanya hivi tungeinuka, kumbe si kweli. Kuna kanisa moja mimi nilikuwa nasali, wakawa viongozi wamechoka kama ulivyochoka wewe. Washirika wamechoka kwenda kwenye ibada kama ulivyochoka wewe, unakuja kwa msimu kuvizia vizia siku ya sikukuu au wiki mara moja. Yule mtumishi akapata ufunuo, akatengeneza vyeti, akasema jamani, naona kuna watu wameshachoka, naomba waje wachukue vyeti wakapumzike, waende kwenye kazi zao, wao wanaleta tu zaka hapa na sadaka. Watu wakakimbia haraka, ngoja akachukua cheti changu, wakaenda.
Lakini nilimpa picha yule mtumishi watu niliokuwa nao ambao wamekwisha kufa kiroho ni wangapi? Hey, nimepata cheti, nimeonekana nimeshatumika sana. Wale watu walikufa kiroho siku chache na wengine wakaishia huko walikoishia, lakini wale watu wa kujifikiri ambao kweli ni watu wa kutaka kwenda mbinguni walirudi. Kasema mtumishi wa Mungu, kazi ya Mungu haina mwisho, acha tuendelee kukaa kwenye utumishi. Wale waliambiwa nendeni kwenye kazi zenu mlete pesa, hawakuleta pesa yoyote na hawakufanikiwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ushindani katika kazi ya Mungu. Mungu atusaidie. Angalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 na mstari wa 3 mpaka 11, jinsi Yesu alivyopambana na shetani. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka 11.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 11, Biblia inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno la Mungu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na moja, Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Haleluya. Huyo Yesu alikuwa anajaribiwa na Ibilisi, lakini nataka nisome ule mstari wa pili, anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mstari wa 3 ndio anasema mjaribu akamjia. Yesu alikuwa ameutafuta uso wa Mungu kwa bidii mno, lakini ndipo majaribu yalipokuja. Shetani anamwambia geuza mawe yawe mkate kwa sababu una njaa. Akamwambia hapana, mtu ataishi kwa mkate. Peleka kwenye kilele kirefu, jirushe chini, maana imeandikwa utajikwaa mguu wako atakuagizia malaika. Asema hapana, simjaribu Bwana Mungu wako. Yaani kwa kila jaribu Yesu akamshinda shetani, na baadaye malaika wakaja wakamtumikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi nasi tusimezwe na majaribu, tujue kwamba huyo mjaribu ni wa muda tu, lakini tunapojaribiwa tukumbuke kwamba sisi nia yetu ni kwenda mbinguni, sio maisha yetu ni hapa. Unapokutana na jaribu wakati wowote, waza kwenda mbinguni kuliko hilo jaribu ulilo nalo, kuliko maisha ya kawaida ya duniani. Wako watu wanawaza tu mambo ya duniani ya duniani, hawawazi yale ambayo tumeambiwa tukishinda tutayarithi. Hayo wameyaweka pembeni, wanawaza tu ya duniani, ya leo, ya kesho, ya mwaka ujao, ya miaka 10 ijayo. Unajuaje kama utakuwepo hiyo miaka? Lakini waza zaidi mambo ya mbinguni, utapata kushinda katika jina la Yesu.
Amen.
Shetani kama alimjaribu Yesu, sisi nasi tutajaribiwa, lakini tunapaswa kushinda kama Yesu alivyoshinda. Angalia Mathayo sura ya 4 mstari wa 10 mpaka ule wa 11.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Haleluya. Yesu hakusikiliza sauti ya shetani, lakini majaribu yote Yesu alishinda. Matokeo yake Yesu akamwambia, nenda zako shetani, malaika wakaja wakamtumikia. Sisi nasi tunapaswa kufahamu mbinu za shetani anazozitumia, kama anatumia mtu, kama anakuja yeye mwenyewe katika vishawishi, tunapaswa kufahamu hapa tunajaribiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ziko baraka tele kwa wale washindao. Hizo baraka nitazisoma ziko ninazungumzia. Ziko baraka nyingi tunapokuwa tunapita katika majaribu na tukashinda. Kwanza, tutakula matunda ya mti wa uzima. Yale matunda aliyokuwa amekula Adamu ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya yapo, tutapewa. Alafu mimi ni mtu napenda matunda sana. Sijui kama tutagawiwa moja moja au tutakuwa na ruhusa ya kula mengi. Tutapewa matunda ya mti wa uzima. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 7. Ukishindana hayo mashindano vizuri, ukishinda. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 7.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Narudia, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Haleluya. Sijui kama wewe una sikio. Asema yeye aliye na sikio asikie hilo neno. Sijui kama kuna mtu amekaa hapa hana sikio. Nafikiri kila mtu ana sikio, anasikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni moja. Mbili, hatapatikana na mauti ya pili. Nikisema mauti ya pili, kuna watu hawajui kwamba kuna mauti mbili. Hatapatikana na mauti ya pili. Kuna mauti ya kwanza hii tunayokufa, unasikia nimeenda msibani fulani kafa, fulani kafa. Hiyo ni mauti ya kwanza. Iko mauti ya pili ya jehanamu ya moto, hiyo ndio mauti ya pili. Hebu nisome hivyo vitabu viwili ili uweze kupata hiyo picha. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 11.
Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya pili.
Haya, ngoja tuangalie mauti ya pili.
Amen.
Angalia Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21 mstari wa 8, tuione hiyo mauti ya pili.
Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8, Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Sehemu ya ziwa liwakalo moto na kibiriti, hiyo ndio mauti ya pili. Ile mauti ya kwanza hiyo itakuwa imeshapita, lakini hiyo lo ziwa la moto, hiyo ndio itakuwa mauti ya pili. Wangapi tunaelewana? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tatu, atakula ile mana iliyofichwa. Hizo ndio baraka za watakaoshinda. Atakula ile mana iliyofichwa. Wana wa Israeli walipewa mana wakati wanatoka Misri. Kwa hiyo ile mana waliokula imebaki imewekwa. Kwa hiyo yeye anayeshinda atapewa hiyo mana, bado ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Imewekwa huko kwa miaka hiyo.
Angalia Ufunuo 2:17. Ufunuo 2:17.
Ufunuo 2:17, Biblia inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Haleluya.
Amen.
Hiyo mana imefichwa kwa ajili ya washindi, imewekwa huko mbinguni kwa ajili ya washindi. Pengine ni wewe, pengine ni nani, sijui, lakini hiyo mana imewekwa kwa ajili ya yule atakayeshinda, atakula hiyo mana.
Amen.
4, atapewa mamlaka juu ya mataifa. Wakati wa utawala wa Yesu Kristo, huyo mtu atapewa mamlaka juu ya mataifa. Angalia Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa 26. Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 26.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26, Biblia inasema, na yeye ashindaye